Kwa majina naitwa Elia Ernest Nguto Mwanza. Ni makamu mwenyekiti wa wamiliki wa mabasi kanda ya Ziwa Tabora. Tuko hapa kwa ajili ya kuleta malalamiko yetu kwenu waandishi wa habari, tusaidie paza sauti, ikiwa na maana ya kwamba lengo letu ni moja tu, kwamba tumekuwa na mchakato wa e-ticket, tiketi za mtandao, ambazo mchakato huu tumeuanza toka 2017, lakini tunaona hatujafikia hatima yake baada ya wasimamizi wetu ambao ni LATRA kuwa bado hawatusikilizi, baada ya kuwa tumeshatumia hatua mbalimbali za vikao husika, tukihusisha sisi wenyewe wamiliki wa mabasi, tukihusisha watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani maana ya polisi, tukihusisha na LATRA wenyewe Wizara ya Uchukuzi, tukihusisha na watu wa Wizara ya Fedha, tukiwa na maana watu wa TRA, lakini bado sauti yetu na hisi haijafika. Sasa vikao, tumekaa vikao vingi, vikao vya ndani, mjadala huu naona bado tamati haijafika. Tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2019, baada ya kuona mchakato huu ni kandamizi, tukamwomba waziri mkuu tukutane. Waziri mkuu akatukutanisha sisi watu wa Tabora, tukakutana na watu wa Wizara ya Fedha, mkurugenzi wa TRA, tukakutana na waziri kipindi hicho alikuwa Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani, tukakutana pia na watu wa Tabora. Katika malalamiko yetu haya haya tiketi mtandao, kuna vitu ambavyo tunavilalamikia viwili. Cha kwanza ni 2% ambazo LATRA wanataka kutukata sisi wamiliki wa mabasi kwa kila tiketi, na maainisho yake ni kwamba NIDC wanachukua 1.01%, LATRA wenyewe wanachukua asilimia 0.5, lakini pia watenda hawa wapiga debe wa kimtandao walioletwa na LATRA wanachukua asilimia 0.09. Sasa 004 ni 0.49. Sasa ujumla wake ni 2%. Sasa hizi 2% kwa kila tiketi ni fedha nyingi kwa maainisho yake. Sasa sisi tunaona hili la kwanza tunaonewa, na huu ni upigaji wa aina ya kimtandao ambao sisi kama wamiliki wa mabasi hatujakubaliana nao kwenye vikao vyote hivyo tunavyokaa. Lakini cha pili ambacho ni kikubwa kabisa kwamba tunatakiwa tutumie hii POS mashine. Hizi POS mashine ili uweze kuitumia lazima iwe na float kule ndani, iwe na fedha kule ndani. Sasa kilio chetu kikubwa ambacho tunaiomba serikali, tunaendelea kuiomba kwamba sisi wamiliki wa mabasi tunataka tutumie mashine za EFD mashine kama wanavyotumia watu wa maduka, kama wanavyotumia watu wa sheli za mafuta, kama wanavyotumia watu wa malori. Hicho ndio kilio chetu kikubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.